Ya Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilia uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Walinzi wakaanguka wakawa kama wafu. Malaika kaondoa jiwe na Yesu akafufuka. Walinzi wakaamka wakakuta hayupo. Maana malaika alishuka, tetemeko likatokea. Walinzi wakaanguka wakawa kama wafu. Malaika kaondoa jiwe na Yesu akafufuka. Walinzi wakaamka wakakuta hayupo. Kaburi, kaburi, kaburi. Jamani, kaburi wapendwa, kaburi ndugu zangu, kaburi. Wacheni tucheze maana kaburi, kaburi ndugu zangu.
Na hii ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Kosa na Mungu atatenda jambo jipya. Usikose Jumapili hii. Njoo nawe upokee baraka zako, baraka za uingiapo na utokapo, baraka za kazi, baraka katika ndoa yako, na Mungu atatenda jambo jipya kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Pendwa, napenda kukukaribisha rasmi mahali hapa. Ni mlima wa moto usiozimika, mahali ambapo hakika mtu akifika magonjwa yote yanaunguzwa na moto wa Mungu. Mlima wa mabadiliko ni hapa. Wazazi wameshindwa kukubadilisha, wengine wamefungwa jela, wameshindwa kubadilika, lakini utakapokuja mlima wa moto usiozimika, hakika utaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mpenyo, utaona hakika Mungu anafungua milango mbele yako, mambo yako yanakunyoka.
Njoo wewe uliyekawia kupata mtoto. Njoo wewe unayetafuta kazi bila mafanikio. Njoo wewe uliyekawia kuolewa. Njoo wewe usiyepandishwa cheo. Njoo wewe mwenye magonjwa sugu, ili kupitia maombi ya watumishi wa Mungu upate kufunguliwa na kupona kwa jina la Yesu Kristo. Usikose ibada Jumapili hii, itaanza saa 3 kamili asubuhi. Kutakuwa na kwaya tofauti tofauti kuhudumia katika ibada hii maalumu kwako. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Basi ni heshima yangu wakati huu mwinue mpaka mafuta wa Bwana Mchungaji Noah Lukumai kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Inua mkono wako juu. Asante Bwana wa majeshi, kwa sababu mahali hapa ni mahali pako, nawe unasema unajidhihirisha katika mkutano ili watu wako wakuone. Naomba Bwana Yesu kaonekane sasa kwa nguvu zako. Kila mmoja ambaye moyo wako umeshuka, kila ambaye amekata tamaa, kila ambaye amechoka, e Bwana ukagange moyo wake. E Bwana ukainue imani yake, ili atambue kwamba wewe ni Mungu ukae na watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, najiweka mbele zako kama chombo chako, nitumie kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pe Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Utanipa dakika chache tu ili tuweze kuendelea, alafu nitakuachia ili uweze kwenda nyumbani. Leo naongelea habari ya kuishinda roho ya kukata tamaa. Mwambie jirani yako uishinde roho ya kukata tamaa. Ongea naye tena kwa sauti ya juu, mwambie uishinde roho ya kukata tamaa. Ongea naye tena kwa ushindi, mwambie uishinde roho ya kukata tamaa. Ongea tena, sema naishinda roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Kwa jina la, hebu sema kwa jina la. Wangapi wanajua kuna roho ya kukatishwa tamaa kila mahali unakopita? Amen. Bora unajua. Na wengi wanapitia hapo ambapo wanatembea na hiyo roho ya kukatishwa tamaa. Roho ya kukatishwa tamaa ni roho ambayo inatembea na inaishi na watu ambao hata kama wako na Mungu, hiyo roho haiogopi, inatembea pia na wewe kwa sababu inatamani ikuchukue. Lakini leo tunaenda kuishinda kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu kile cha Samueli sura ya 30 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Gilgali siku ya tatu, na hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Gilgali, nao wamempiga Gilgali.
Na kuchoma moto. Nao wamemchukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, na tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye akainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Tumeona habari ya mtu shujaa ambaye wote tunamsomaga kwamba ni kiboko cha mashujaa, anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye baada ya kupigana na Goliati akawa na watu wake fulani ambao alikuwa anatembea nao, na walipokuwa wakipigana Waamaleki wakaingia wakawavizia, wakawaona wakati wametoka, wakaacha nyumba yao. Alafu Waamaleki wakaingia wakaipiga Negebu, mji ambao Daudi alikuwa anakaa na familia yake na watu wake. Na baada ya wale Waamaleki kuingia, wakawachukua mateka wake zao, watoto wao, vitu vyao. Halafu kisha wakachoma moto nyumba zao, wakaunguza kila kitu. Na baada ya kuunguza kila kitu, huyu mtu ambaye alikuwa shujaa, ile roho ya kukata tamaa ilimfuata. Akaanza kuangalia, akaona kama vile ameshindwa, akaona kama vile hawezi kwenda zaidi ya pale, kwa sababu akiangalia nyumba imeungua, akiangalia watoto wametekwa, mke wake, wake zake wote, alafu sio wa kwake peke yake, hata watu waliokuwa pamoja naye wote wanalia kilio kimoja. Maandiko anasema wakalia, walipokuwa wanalia mpaka machozi yakakoma, wakabaki wanapiga kelele, lakini machozi hayatoki. Wale watu wakakasirika, wakamkasirikia Daudi, wakasema huyu Daudi ametuletea balaa. Maana kila mmoja alikuwa akikumbuka mtoto wake, analia, anahuzunika, anaona kwa nini nimemfuata Daudi? Kwa nini Daudi amekuwa mfalme? Mbona huyu hafai kuishi? Wakachukua mawe, wakawa wanataka kumpiga mawe. Wakati wa kukata tamaa unapofika, watu hawakumbuki mema uliofanya, watu wanaangalia mabaya uliofanya. Hawakumbuki jinsi ulivyowatetea, wanaangalia jinsi ulivyowaangusha. Lakini ashukuriwe Mungu, Daudi alijitia nguvu katika Bwana, pamoja na kwamba alionekana ameshindwa, lakini maandiko anasema akajitia nguvu katika Bwana, akasema Bwana bado hajaondoka, bado atanipigania, pamoja na kwamba nyumba imetekwa, pamoja na kwamba watoto wametekwa, lakini Bwana atanipigania. Mwambie jirani yako, Bwana atanipigania. Ongea naye tena, mwambie Bwana atanipigania. Ongea naye tena, mwambie Bwana atanipigania. Wakati huo watu walichukua mawe kwa hasira, lakini huyu huyu Daudi ndiye aliyewaokoa na Goliati. Huyu huyu Daudi ndiye aliyekuwa anaimbiwa nyimbo ya kuambiwa Daudi kaua makumi elfu, naye Sauli kaua mamia.
Hao waliokuwa wanamshangilia ndio hao hao waliokuwa wanataka kumpiga mawe. Nataka nikuambie, safari ya kukatishwa tamaa inabebwaga na wale wanaokusifu, sio wale ambao hawakusifu. Inabebwaga na wale ambao wanakuambia uko vizuri, kesho watakuchimbia shimo, maana hao hao ndio watakugeuka. Waliomgeuka Daudi ni wale ambao walikuwa upande wa Daudi. Hata wengine unaweza ukawa kwenye familia yako, walio kinyume na wewe ni wale wale ambao uko familia moja, mmezaliwa pamoja, mnakaa pamoja, mnasalimiana pamoja. Ndio hao hao ambao wanakupiga kikumbo, sio wengine, ni wale wale ambao unawafahamu. Hawatogagi mbali maadui. Maadui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu hata kama wako pamoja na wewe, Jehova atakushika kwa mkono wake wa kuume na bado utashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, sitakata tamaa kamwe. Sema tena, sitakata tamaa kamwe. Wakati unapitia katika kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo, huwa huwezi ukaangalia wale watu waliokuwa karibu nao watakaa mbali na wewe. Wakati mtu anashindwa, ndipo ambapo watu wengi humlaumu. Wanamlaumu, lakini walipokuwa wanamchagua wanamuona huyu ni chaguo bora, lakini akishindwa wanasema huyu hafai hata kuishi, anatakiwa aondoke. Lakini wewe usife moyo, Jehova bado atakuangalia, bado atakuletea ushindi upande wako. Sema amen. Watu wangapi ambao baada ya kushindwa wamepigwa mawe? Baada ya kuanza vizuri walipigiwa makofi, lakini walipoenda kidogo wakaanguka. Wale wale wakaanza kusema tulijua hafiki mbali. Kama walijua hafiki mbali, mbona walimpigia makofi? Mbona walimshangilia? Lakini hao hao watakapokuambia hivyo, ujitie nguvu katika Bwana. Anza kufunga mkanda wako, sema hata kama nimeanguka, Jehova hajaanguka. Hata kama niko chini, Jehova yuko juu, naye ataniinua, naye atanisaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza, sura ya 3. Zaburi sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Anasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wananishambulia, ni wengi wananishambulia, ni wengi wanaoniambia nafsi yangu hana wokovu huyu wa Mungu. Ni wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kwa kichwa changu. Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye ananiitikia toka mlima wake mtakatifu. Najilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana amenitegemeza. Mwambie jirani yako, Bwana atakutegemeza. Anasema hivi, watesi wake wamemzunguka, watesi, maadui, mpaka wanajiuliza huyu Mungu ambaye anamuomba yuko wapi? Yuko wapi? Mbona hatuoni? Mbona hatutizami? Lakini anasema bado namtazamia Mungu wa wokovu wangu, bado namwangalia Mungu wa wokovu wangu. Hata kama mazingira yananikana, Mungu hajanikana wala hajanikataa, yeye bado anakuwa upande wangu. Hata kama watu wanakusema vibaya, Jehova bado anakusema vizuri. Hata kama mazingira yamekuwa magumu, kwa Mungu wako mazingira sio magumu, maana ukishamwamini yeye atakuwa upande wako siku zote. Sema amen. Mstari wa 6 anasema sitaogopa makumi elfu waliojipanga juu yangu pande zote. Mpendwa, usiogope makumi elfu. Hata wakija wamevaa sura ngumu, wewe vaa sura ya Jehova. Sema hata kama wakija makumi elfu sitaogopa chochote, kwa sababu yeye ambaye amenichagua yuko na mimi. Mwambie jirani yako usivunjike moyo.
Hata kama umesubiria, umeomba, lakini baada haionekani, watu wanakushambulia, mbona huendelei? Mbona unafeli? Mbona unashindwa? Usishindwe kwa sababu ya maneno ya watu. Hama kwenye kituo cha kukatishwa tamaa, ingia kwenye kituo cha kwenda safari zaidi, kwa sababu hicho kituo sio cha kwako. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo kituo sio kituo chako. Acha kukaa kwenye kituo cha kuwasikiliza wakatisha tamaa. Kituo cha wakatisha tamaa wana stori za kushindwa, hawana stori za kukupeleka mbele, hawana stori za kukusaidia. Wamejaa lawama siku zote, wamejaa kukuona kama vile mtu usiyefaa. Lakini hama leo, ingia kwenye kikosi cha watu ambao wanajua mtetezi wao yuko hai. Hata kama mazingira ni magumu, hata ugumu huo Mungu wako anaweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika magumu unayopitia, mwamini Mungu kwamba yeye ni juu ya matatizo yote. Mwambie jirani yako, mwamini Mungu yanakupita matatizo yote. Mtazame yeye, usitazame hayo yaliyotokea. Unapotazama yale ambayo watu wanazungumza, unashindwa kwenda mbele. Hakuna dereva yeyote anayeendesha gari akiangalia nyuma, na hakuna mtu yeyote anayekwenda mbele akiangalia nyuma. Akifanya hivyo, hakika ataanguka. Na wewe ili uweze kuishinda hii roho ya kukatishwa tamaa, acha kusikiliza watu wanaoongea historia yako mbaya, maana historia yako mbaya haitakupeleka popote. Lakini tafuta kile ambacho kinakupa matumaini ya kushinda historia mbaya ambayo imewashinda wengi. Na kutangazia kwa jina la Yesu, leo pokea kushinda majaribu, kushinda shida inayokuzidi kwa jina la Yesu. Watu wengi wamevunjwa moyo. Kila wanapoinuka watu nao wanainuka, wanambonda mawe, wanakushusha chini. Unaweza ukawa kwenye ndoa na kila wakati unapojitahidi kupanda juu, ndoa inakataa, mume anakupinga, kila anakuambia hauna kitu wewe, wewe kichwa yako haifanyi, haiko vizuri. Na wewe labda mke anakukatisha tamaa, kila unachojitahidi anakuvunja moyo. Usivunjike moyo kwa sababu ya maneno. Angalia neno la Bwana ambalo litakutia moyo. Wakati umeshushwa, anakuambia atakusaidia. Wakati umevunjika moyo, atakuambia atakushika kwa mkono wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, jitie nguvu katika Bwana. Mwambie tena, jitie nguvu katika Bwana. Hata kama daktari kapima akakuambia wewe huwezi kuzaa, mwambie hata kama umesema wewe, lakini Jehova ananiambia sitakufa mpaka nizae watoto, mpaka nione watoto wa watoto wangu. Hata kama daktari amekuambia wewe kichwa yako ovyo kabisa kimeshaharibika upande, mwambie najua yeye ana store ya spare ya kichwa changu, atakileta, ataniwekea na atakushangaza siku moja. Haleluya, haleluya. Wakati unavunjwa moyo, unatakiwa kukaa katika mstari wa kumtazama Jehova. Wacha kutazama yaliyokushindwa. Yale yaliyokushinda hayana harufu ya maisha yako. Ukiangalia maisha ya kila mtu ambaye yuko mbele yako, anaonekana na sura nzuri, amevaa nguo nzuri, lakini akigeuka nyuma akakupa mgongo, kumbe huku kwenye mgongo kuna mijeledi, huku kwenye mgongo kuna miiba. Watu wengi wamempiga. Ukimwona yuko juu amepitia mambo mengi, ukimwona yuko juu juu amepitia mambo mengi. Ukiona amesimama, hasimami bure, ila kuna mahali ametoka na kuna mahali anaelekea, kuna mahali anaelekea. Ukimwona anaongea, kuna mahali ametoka na kuna mahali anaelekea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama unaonekana umechoka, lakini sio kesho. Kesho ikishafikia, kuchoka inaisha, unaanza kung'ara kwa sababu Yehova anakuwazia mema. Haleluya.
Inua sauti yako, sema Mungu yuko pamoja na mimi. Kuna mama mmoja yuko hapa ambaye mimba zake zimetoka mara nyingi na kila akizaa watoto wanakufa. Huyo mama atokee hapa mbele. Huyo mama atokee hapa mbele. Huyo mama atokee hapa mbele. Kimbia tu. Kimbia tu. Hapa kuna upako. Mwambie jirani yako kuna upako. Huyu mtu amekata tamaa. Sogea hapa mbele. Amekata tamaa. Anazaa miezi 9 lakini watoto wanakufa. Angalia hapo. Watoto wanakufa. Hebu angalia miezi 9 halafu wewe hutoki na mtoto. Fikiria. Unabeba, wanakuambia huyo abebagi watoto, anabeba maiti tu. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Nataka nikuletee, kuna roho za kukatishwa tamaa. Nataka kila mtu akae serious na hili swala, kwa sababu wengi wamejinyonga na wamekufa kwa sababu ya roho ya kukatishwa tamaa. Mtu anaambiwa wewe uko kwa ajili ya kujaza choo, wala uzai. Wanafikiria wao ndio wanasababisha watoto kuzaa, hawaangalii Mungu. Jesus. Hawa watoto uliowazaa wakafa, leo ni mwisho wa kufa kwa watoto wako. Unamwamini Yesu?
Ndiyo, namwamini.
Unamwamini Yesu?
Ndiyo.
Yesu anaenda kukupa ujifungue salama.
Amina.
Uko tayari? Watu wa Mungu ambao mko mna imani pamoja na mimi, hebu elekeza mkono wako hapa mbele. Funika macho yako, funika macho yako mama. Alafu inua mikono yako hivi juu tu. Kaa tayari, kaa tayari, funga macho yako, funga macho yako. Yehova Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu usiloliweza? Wewe ni Bwana umeketi mbinguni na duniani umekanyaga kwa miguu yako. Na achilia upako wa kujifungua kwa mama huyu. Na ng'oa kila roho iliyoandama maisha yake. Toka nguvu za giza, toka majini, roho za kuua watoto, toka kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila jini, jini mauti, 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 jini mauti. Out in the name of Jesus. Come out. Taratibu, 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 taratibu. Out in the name of Jesus. Achia maisha ya mama huyu, achia maisha yake, achia uzao wake. Tunaamuru mimba izaliwe, tunaamuru mtoto azaliwe. Inua mikono yako juu. Tayala takaripekeria baba basa ratakaripekeria patekazo. Ha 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 ha. The fire, the fire, the fire. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka roho yote inayoua mimba, inayoharibu mimba, kwa jina la Yesu.